Mwalimu, mambo vipi?
Nashukuru Bongo leo kwa kuja na mmefika Makumbusho.
Uko vizuri?
Niko vizuri, ni jambo la muhimu sana kufika Makumbusho.
Bwana Mwalimu Yanga, huko kwenye usajili huko sokoni inasemekana kwamba Young Africans amekuwa mkatili sana.
Ni kweli Yanga amekuwa mkatili ni kwa sababu ya sifa ya watu wakatili. Leo ukizungumza watu wakatili duniani katika usajili, timu katili unazungumza Real Madrid. Katika Afrika timu katili ukizungumza kiuhalisia unazungumza National. National akihitaji mchezaji yoyote anaweza kuwapola vilabu vidogo vidogo. Ukisema Yanga amekuwa katili kwenye usajili, maana yake Yanga ni hadhi moja na National, Yanga ni hadhi moja pamoja ni Real Madrid. Ndio timu katili ambazo wakihitaji mchezaji aina yoyote, timu yoyote duniani wanaweza kumleta ndani ya klabu yao na wakafanya mambo makubwa kwa ajili ya project yao. Kwa hiyo ukisema ni katili ni kwa sababu ndio wakubwa ambao tuko sasa hivi Afrika na duniani, ambao ndio tunapambana kutengeneza msingi wa msimu unaokuja. Baada ya wakubwa kumaliza, ndio vinakuja vitimu vidogo vidogo kuanza kuokota makapi, kuanza kuokota makombo ya timu kubwa kubwa ambao wameacha wao ndo kuokota kwa ajili ya ujenzi wao. Kwa hiyo ukisema ni katili, yes ni katili kwa sababu ni timu kubwa. Ukisema ni katili, ni kweli ni katili kwa sababu Yanga ni tajiri namba 1 Afrika kwa sasa, Ghalib Said Mohamed GSM, na amejipambanua kwa matendo, hajajipambanua kwa maneno. GSM imefika hatua anamdhamini National kupitia kampuni ya Aya hapa mbele. Kwa hiyo ni ukubwa.
National Al Ahly.
National Ahly wataenda kuvaa msimu huu jezi za Aya ambao mwekezaji wake ambaye anadhamini GSM. Kwa Yanga inajipambanua kwa matendo, inajipambanua kwa ukubwa huo. Kwanza imeamua kuvuka Afrika kupitia tajiri yake GSM kwenda kudhamini National kuvaa kampuni ya Aya. Lakini imejipambanua kwa kutoa fedha nyingi kwa wasajili wachezaji wakubwa Afrika. Ukisema Yanga ni katili, ukisema Yanga imejipambanua, yes imejipambanua kwa muktadha huo na kwa mtazamo huo kwa Afrika na mpira kwa dunia. Lakini tunahitaji mtu kama GSM aendelee kufanya hivyo kwa sababu inaleta chachu kwa watu wengine kufuata nyayo za Ghalib na kufuata matendo ya klabu ya Yanga. Ili wawe kubwa ni lazima Yanga aoneshe njia ili timu zingine ziweze kupita kwenye njia ya Yanga. Ndio sisi ambao tumeonesha hizo njia na ukatili katika mpira wa Afrika kwa sasa.
Tuangalie kwa sajili ambazo wanahusishwa Young Africans na inasemekana za ndani kwamba wameshatua pale kwenye njano na kijani. Tumzungumzie kwanza Bella Conte. Bella Conte inasemekana amepolwa na yeye pia kutokea kwa mnyama. Yeye ndo alikuwa ameonyesha mbio za kumhitaji zaidi kuliko Young Africans, lakini Young Africans kamaliza hilo dili.
Kwanza kama kweli Bolo Kante, yes, Bolo Conte, Bolo Kante.
Wamuhitaje?
Yeah, hapa ni watu wawili anatakiwa ujue huyu ana vinasaba na Wafaransa. Unanielewa? Huyu tunazungumza kiumbe ambaye ameumbwa kucheza jiko la chini. Unajua kuna binadamu ambao wameumbwa. Yaani kama unamwona Ronaldinho Gaucho kaumbwa kwa ajili ya kuburudisha dunia. Kuna mtu unamuona zamani, kuna mtu anaitwa Kale Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante wa Chelsea, N'Golo Kante ambazo tunazungumza sisi wa Ufaransa, aliumbwa kwa ajili ya kucheza jiko la chini. Hao unazungumza Claudio Makelele kwa ubora wake 2003 yuko Real Madrid na Ufaransa, aliumbwa kwa ajili ya jiko la chini. Bolo Conte ameumbwa kwa ajili ya kucheza namba 6 jiko la chini. Sasa hiyo kiumbe ambayo tunahitaji kuimarisha katika jiko la chini, kama Aucho hayupo ambao Bolo Conte ndo ataziba hiyo nafasi, au kocha akiwa amekasirika ndani ya mechi hiyo anacheza double pivot, namba 6 wawili na kaivi wanabadilishana vipande. Hiyo maana yake unamtaji mtu kama huyo. Sasa yule sema tumanyang'anya wale, tumewapola. Yaani wameshazungumza, washampa mshahara, wamwambia mshahara milioni 20. Yanga akasema wewe ustahili kwa milioni 20, chukua milioni 40. Wanakupa milioni mia ngapi? Milioni 200. Yanga GSM kasema chukua bilioni 1. Hiyo sio, yani sio kumnyang'anya, unampola. Ndio tulichokifanya, tumewapola pa. Kwa ndo maana leo ukisikia vilio ni kwa ajili ya ukatili wa GSM ambao wanaendeleza kufanya Afrika na duniani kwa sasa, kwa sababu Anataka kutengeneza heshima ambayo watu wanamjua duniani, wanamjua kama huyu ni tajiri kweli na ana fedha kweli. Ile heshima yake ni lazima ionekane kwenye soko la usajili. Heshima yake lazima ionekane katika miudhamini ambao anaudhamini kama klabu, kama national. Ndio ukatili wa Ghalib GSM maandishi matatu ndio wanaofanya katika mpira wa Afrika. Ileo national hataki kugombania mchezaji na klabu ya Yanga. Ileo Mamelodi akisikia Yanga anamtaka mchezaji, wao hawezi kwenda kuingiza pua wala mdomo kwa sababu anajua hiyo bato watashindwa. Ndio, yes, ndio ukatili ambao Ghalib anaofanya katika mpira sasa hivi.
Mamelodi.
Ndio utajiri ambao tunasema Ghalib maandishi matatu ni super brand, ni tajiri namba 1 kwa mpira Afrika na Tanzania, anaonesha kwa vitendo. Mamelodi hawezi kugusa, hawezi kufika level za Yanga. Yaani Yanga ataka jambo, Mamelodi aingize mkono. Wataishia tu kunawa, lakini kula hawatakula.
Lakini kuna tajiri kijana naye pia amewekeza kwenye kilabu.
Hamna tajiri kijana. Sikiliza.
Hamna tajiri kijana.
Sikiliza, hamna tajiri kijana. Tajiri ambaye anategemea fedha za ulisi, tajiri ambaye mpaka wakae ukoo mzima, kuanzia baba, baba mdogo, mama, shangazi, dada, mtoto, wadiskasi fedha zimetoka, hawezi kuwa tajiri. Anaweza kuwa na hela ya mboga, lakini hawezi kuwa tajiri. Tajiri azungumzi kwa mdomo. Tajiri anazungumza kwa cheki, anaweka maandishi pa pa, chukua hela. Wewe gari mshamsikia anazungumza?
Anasema Yanga bingwa.
Yanga bingwa mara shilingi ngapi? Bilioni 10. Chukua hizi hapa, kuna chiki pa pa pa, chukua, nendeni mkafanye mambo yenu. Tajiri mpaka akae familia ukoo, wajadili baba, babu, mtoto, mjomba, nini, alafu ndio wanajadili, ndio fedha zitoke. Hauwezi kuwa tajiri, yule ana pesa za mboga.
Na pesa za mboga.
Pesa za mboga siwezi kumpinga. Lakini ukisema kuna tajiri sio kweli.
Lakini umemsikia Ahmed Ally kitashuka chuma bado anaendelea kutamba.
Of course na msimu na hii msevu video watampiga hadharani.
Ahmed Ally.
Narudia tena. Kwa level iliyofika, level zao zilizofika mashabiki na wanachama wao, level zao zilizofika sasa hivi, kiwango cha uvumilivu ambacho kimefika mwisho. Ndio maana utasikia anamshambulia mtu yoyote amuogopi, yani wale mashabiki na wale wazee wanashambulia mtu wowote. Kwa tafsiri kiwango hiko cha hasira ambacho kimefika, wakiona kama kuna mtu anawadanganya, wako lazi kumpiga hadharani na dunia ione. Unanielewa?
Kuelewa mwalimu.
Wako lazi watampiga hadharani. Na bahati mbaya ni kweli mashabiki wa Simba waliitwa mambumbumbu na lage, lakini umbumbumbu wao haujafika level hizo za kuwadanganya tena. Ndio maana leo hii unasikia mashabiki au unasikia wazee wanamtaja tatizo ni Mohamed, na wanamtaja waziwazi, sio silini, wanamtaja, wanaita media, wanasema tatizo la kwetu sisi Simba ni Mohamed.
Tajiri mwenyewe.
Unanielewa? Hao ni wazee wa Simba wanazungumza. Kisugu kimsikiliza anasema tatizo ni Mohamed. Unanielewa? Hao mashabiki wamefika hatua ya kumwambia hivyo tajiri ambao unasema yeye tajiri kuwa ni kiwango cha mwisho cha uvumilivu baada ya matendo mabaya yaliyofanywa ndani ya miaka 4. Sasa kama kuna kibaraka mwingine yoyote atayekuja kupamba uongo, atakuja kupamba uongo huo ukweli, hao watu ambao wamefika hatua hiyo wako lazima wataka kukupiga. Ndio maana nimekwambia natoa tahadhari wasije wakampiga, kwa sababu binadamu anafika kiwango cha uvumilivu. Binadamu ameumbwa kwa nyama na damu, ana kiwango cha uvumilivu. Ikifika kiwango cha uvumilivu wa uongo ushamdanganya sana, anajua tena unamdanganya, kiwango hiko cha uvumilivu kishapita, kinachofuata na watakupiga. Hii tuepushe na iko kipigo. Maana yake ni nini? Salama yako funga mdomo na ukae kimya. Hiyo ndo salama yako. Lakini kwa sababu nazungumza leo na hii msevu, mtakuja kuniambia.
Daisevu mwalimu.
Mtakuja? Mbagala sio nataka kumpiga mawe Mbagala, ulimwambia usije Mbagala utakupiga mawe. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi. Hii ni miaka 4 back to back yaona kikombe. Ukizungumza uongo wowote watakumanua. Mwambie aishi kwenye uhalisia na sio katika uongo. Mimi nimeshia hapo.
Haya mwalimu, Inasemekana kwamba kuna mchezaji anatoka pale Simba Sports Club na kuja Young Africans na akiwa ni mwandamizi.
Sasa ile ni tawi letu. Ile ni tawi letu. Tawi letu sinaamua pale tuchukue nani yoyote. Ni sasa ni baba mwenye nyumba ambaye ana nyumba yake. Siku akiamua kwenda kwenye nyumba yake ana uwezo wa kuzunguka kokote kuangalia nyumba yake, kuangalia kitu cha thamani akachukua akaondoka nacho. Ni baba mwenye nyumba. Lile ni tawi letu. Tunaamua, tunaweza kuamua chochote muda wowote na hauna uwezo wa kutufanya chochote. Sisi ndo baba wa mpira. Sisi tukiamua, tuliamua tunamtaka. Tunamtaka Sengo, akondoka aliondoka. Akuja Yanga, alikuja Yanga. Tulisema tunamtaka Haji Sunday Manara, njoo hapa, akuja Yanga amekuja. Tulimtaka Jonas Mkude Nungunungu Omboy, tulisema tunamtaka kutoka, amekuja, amekuja. Tulimtaka Clatous Chama Play Store ya dunia. Tulisema huyu kwa kazi yake, style yake anatakiwa kucheza klabu kubwa Tanzania, Yanga Sports Club. Amecheza hajacheza? Tukimtaka yoyote muda wowote tunaamua, kwa sababu lile ni tawi letu. Pale ni kwa mai wetu. Ni sasa na wewe umeenda kwa mke wako, hakuna mke wako hana sababu ya kukuzuia. Ukitaka kuuza TV utauza, ukitaka kitanda utauza, kwa sababu kwa mke wako yule ni mai wetu. Tukiamua chochote muda wowote, mchezaji yoyote tunamchukua na tunaondoka naye, kwa sababu ni tawi letu.
Mpango wenu ni nini?
Mpango wetu ni mmoja tu, na hii ni kuambia dunia na kuambia Afrika. Timu tajiri ni Yanga Sports Club. Timu yenye nguvu, yenye uwezo kwa sasa ni Yanga Sports Club. Lakini jambo kubwa tunamwambia, tunahitaji kutengeneza kikosi bora kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji yule anahitaji platform ya kucheza kwenye klabu bingwa barani Afrika ambao ni Yanga Sports Club. Ndio huo ndio tunaambia dunia.
Mwalimu, kuna sajili nyingine ambazo zinasemekana kutua pale Young Africans na kumwaga wino, Mohamed Doumbia. Unaizungumziaje hiyo sajili kwa upande wako kama Yanga Africa watathibitisha kwamba ni mwananchi?
Kwanza ni mchezaji wa daraja kubwa Afrika. Hatuzungumzi Afrika, tunazungumza mchezaji ambaye amecheza Ulaya. Ni daraja kubwa, daraja kina Stephane Aziz Ki. Wanatoka Hispania wanakuja ASEC, wanakuja katika klabu ya Yanga. Unaelewa? Daraja kubwa. Amelelewa makuzi Ivory Coast, lakini asilimia kubwa amecheza Ulaya. Ana vina saba na mambo ya kiulaya Ulaya. Yaani ambao zile stage zote ambao za msingi kama mchezaji kumfundisha kupiga pasi, yeye zile stage kashavuka. Stage kama kuna position fulani kashavuka hizo stage. Ni mchezaji ambaye kwa daraja ambalo lipo anastahili kuchezea klabu kubwa Afrika na duniani. Na klabu hiyo ambayo ni icon ya mpira kwa sasa Afrika ni Yanga Sports Club. Ukisikia anakuja katika kuna klabu ya Yanga, na kama kweli Yanga wakitimiza hilo dili, maana yake mpira wa nchi hii na Yanga Sports Club inaenda kutengeneza thamani mpya katika mpira wa duniani, kwa sababu mchezaji huyu ambaye ameletwa daraja lake ni kubwa. Ni daraja ambalo inahitaji kucheza na wachezaji wakubwa. Anahitaji kucheza na Pacome, anahitaji kucheza na Sesti Kua. Hao madaraja yao, anahitaji kucheza na Idi Aucho, na anahitaji kucheza na daraja la kwanza kabisa kama Djigui Diarra. Anahitaji kucheza na daraja kubwa kama kina Baka, anahitaji kucheza na daraja kubwa kama kina Dickson Job. Daraja hilo ya wachezaji hao, sehemu ya Mohamed Doumbia inside number 10, anahitaji kucheza na watu daraja hilo ili aoneshe ubora wake. Na kama kweli hilo limekamilika, maana yake ni manufaa kwa mpira wa nchi hii, kwa sababu atakuja kuongeza thamani ndani ya ligi, lakini vile vile ataongeza thamani ndani ya mashindano ya kimataifa kabingwa, na vile vile itavutia wachezaji wengi ambao wanacheza Ulaya na Afrika wakujua kuwa sehemu daraja kubwa na chuo cha mpira ni Yanga Sports Club, ambayo itakuwa ni daraja lao kwenda mbele zaidi. Kama Doumbia anakuja, maana yake pongezi na heshima yote iende kwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said, kwa kumshawishi mchezaji mkubwa namna hiyo. Anaacha kucheza Ulaya na kuja kucheza Afrika, Afrika yenyewe Tanzania. Maana yake ni heshima kubwa kwa engineer mwenyekiti wa vilabu vyote, lakini heshima kubwa kwa Ghalib Said Mohamed maandishi matatu, kwa sababu yeye ndiyo amesababisha, yeye ndiyo amefanikisha kama dili hilo. Kwa maana yake sisi watu wa Yanga Sports Club na watu wengine ni muda mwafaka kumuunga mkono rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said kwa kuweka tofali. Tofali lako ndio inaleta hivyo vyuma. Upande wa pili unasikia wanapigana Hawamtaki Mangungu, hawamtaki Mohamed, hawajaanza usajili. Sisi huku tumeanza usajili. Hiyo ni heshima ya uongozi na heshima kubwa kwa ajili ya Said.
Wakisema wao wanakaa kimya kimya, wanafanya mambo yao chini chini.
Hawezi kusema kimya kimya. Hawezi kimya kimya. Kwa sababu moja tu. Sababu moja. Wanapigana. Wanapigana. Wanataka kumuondoa Mangungu, wanataka kumuondoa na Mohamed. Baada ya mgogoro kumaliza ndio watasajili. Na mgogoro ukishaisha maana yake na usajili mrefu. Kwa maana yake msimu huu hatasajili hata mchezaji mmoja.
Kweli mwalimu?
Msimu hawezi kusajili mchezaji hata mmoja kwa sababu wanapigana. Baada ya kumaliza vita zao ndio wakae mezani waanze kusajili.
Wanaendelea kutoa thank you lakini
Hawajatoa wao thank you, walianza wachezaji kuwapa wao thank you.
wachezaji ndio wameanza kutoa thank you kwa Simba.
Ndio alianza Ngoma kuandika akasema imefika mwisho.
Hataki kucheza Simba.
Akaja Valentino Nouma, au mimi nakosea? Akaja Okejepha, au nakosea? Hao wachezaji wote, kama kuna mtu yoyote wa Simba au kiongozi wa Simba niambie, kati ya mchezaji na wao nani ameanza kutoa thank you? Alianza kutoa wachezaji wao ndio wamefuata. Tafsiri wachezaji wamewakimbia, wao hawatakiwi na wachezaji. Ndio tafsiri la kalaka. Wangekuwa wao ndio wahitaji ndio wangeanza kutoa thank you kabla ya wachezaji. Wachezaji hawataki kucheza ndio maana wametoa thank you na wao wamefaa. Kwa wachezaji ni wakubwa kuliko klabu, ndio maana wachezaji wameacha klabu, wameenda sehemu nyingine na klabu wameacha ina mapengo mpaka sasa hivi hajasajili.
Shukrani sana mwalimu.
Karibu sana.